Ya Halmashauri ya Singida Vijijini ilianzishwa mwaka 2003 ikiwa na wajumbe 12, MEA 3 na K 9. Hadi sasa Konga ina jumla ya wanachama 458, ME 118, K 340 na vikundi wezeshi vipo 18. Shughuli kuu za vikundi hivyo ni kutoa elimu ya VVU na ukimwi kwa jamii na shughuli za kujikwamua kiuchumi. Konga inafanya kazi kwa karibu sana na ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri kupitia kwa waratibu wa kudhibiti ukimwi. Ndugu mgeni rasmi, Konga ya Singida Vijijini inaitikia afua za ukimwi kwa kushirikiana kwa karibu na uongozi wa halmashauri na wadau mbalimbali kwa lengo la kuratibu masuala yanayohusu watu wanaoishi na virusi vya ukimwi kwa kutekeleza majukumu yafuatayo: 1. Kuhamasisha kupima afya zao kwa hiari. 2. Kutoa elimu na ufuasi sahihi wa dawa kwa WAVIU. 3. Kupinga unyanyapaa kwa WAVIU. 5. Kuwakilisha WAVIU vijana na watu wazima katika majukwaa mbalimbali ya mwitikio wa ukimwi kama vile kamati za kudhibiti ukimwi ngazi zote.
Kamati ya Afya na Masuala ya UKIMWI katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi yetu sisi ni kusimamia sekta ya afya. Kazi yetu ni kuisimamia serikali. Serikali inafanya yale ambayo sisi wananchi tunayataka. Sisi tunapitisha bajeti katika bunge na tunahoji masuala yote yanayohusu masuala ya afya na masuala ya UKIMWI. Kwa masuala ya afya tunamshukuru sana Rais, tunamshukuru sana serikali, tunamshukuru sana waziri wa afya, anafanya kazi nzuri katika sekta ya afya. Lakini kwenye masuala ya UKIMWI, swala la UKIMWI ni mtambuka, halina cha wizara moja, wizara zote zinapambana na swala la UKIMWI. Na ndio maana ofisi ya masuala ya mapambano ya UKIMWI iko chini ya waziri mkuu ambaye ndio mtendaji mkuu wa serikali. Kwa wizara zote zinafanya juhudi ya kupambana na masuala ya UKIMWI. Niwapongeze sana watu wa Ilongero, nipongeze Konga za wilaya hii ya Singida Vijijini. Tumeona maonyesho hayo, tumeona wakina mama wanafanya kazi mbalimbali, tumeona kazi ni nzuri. Mimi nasema haitoshi, tuongeze juhudi. Mheshimiwa Diwani, toeni mikopo. Ile mikopo ya kina mama ile, sawa, wakina mama wote wachukue, lakini walioko ndani ya Konga muwape kipaumbele cha kwanza, kwa sababu tunajua kwa nini wale tukiwapa kipaumbele cha kwanza kuna faida. Tumeambiwa wanaishi kwa malengo, sio uongo, ni kweli. Watu walioko kwenye Konga, kutokana na hali zetu, watu wanaishi katika malengo mazuri zaidi. Kwa hiyo mimi nadhani tukiwawezesha watafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeyachukua, lakini niwaombe wanakonga tuzingatie zile taratibu za vikundi, na kikundi inakuwa ni mwanzo tu, mbele ni kwenda kujitegemea mmoja mmoja.
Wazazi mlioko hapa ndani, vijana, watu wazima, takwimu alizozisoma mwenyekiti ndio uhalisia. Maambukizi mapya yanaenda kwa kasi kwa kundi la vijana, yanaenda kwa kasi kwa kundi la vijana, lakini mabinti zetu tutumie fursa hii, walezi na wazazi, kuendelea kuwaelimisha mabinti zetu kuchukua hatua, wapime, wajue afya zao. Wakijua afya zao, kama wameathirika, wapate dawa za ARV. Na bahati nzuri dawa hizi zinatolewa bure. Mheshimiwa Rais Dr. Samia anatoa fedha, serikali ya awamu ya sita tunatoa fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba dawa zinapatikana. Na bahati nzuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunawashukuru sana. Kamati hii ndio inatusaidia kuhakikisha kwamba tunapitisha bajeti hiyo ili wananchi muweze kupata dawa bila kulipia. Kwa hiyo nimeona nisipolisema hilo nitakuwa nimekosea. Lakini upande wa pili, ndugu zangu kina baba, kina baba oye!
Oye, tupo, tuko sawa sawa,
Kina baba mpo? Mpo vizuri eh? Na baba ndio amewawakilisha hapa.
ndio
Sasa akasema mwitiko hafifu wa wanaume kupima.
ni kweli.
Hapa Ilongero tuhamasishane. Kina baba msiwe nyuma. Mheshimiwa Diwani Isa na wenzako, saidianeni huko, endeleeni kutoa elimu.
Naam, sawa sawa.
Kina baba mpime, mjue afya zenu. Mkishajua afya zenu mtaishi kwa malengo. Wenzangu watu wa Kongo wanasema wanaishi kwa malengo baada ya kujua afya.
Lakini tumeona kazi kubwa na nzuri ambayo inafanywa na vikundi, tunawapongeza sana, hongereni kwa kazi nzuri. Tumefurahi Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini kipekee mahaba waliotuonesha watu wa Ilongero sio mchezo. Mheshimiwa Diwani Isa na timu yako na mama pale, tunawashukuru sana kwa zawadi, mmetupa heshima kubwa.